Wafanyabiashara wengi bado wanaanzisha biashara bila kufuata taratibu zinazokubalika wakati wa kuanzisha biashara mpya. Moja kati ya hizo taratibu ni kuhakikisha kuwa unatambua fursa ya kuanzisha biashara unayochagua. Unapoanzisha biashara ya spare za magari bila kutambua fursa za kufanya hiyo biashara, unakuwa umefanya kosa. Video hii nitaeleza jinsi ya kutambua fursa ya kuanzisha biashara ya spare za magari.
Kutambua fursa za kufanya biashara ya spare ya magari. Jambo la muhimu ni kujaribu kutambua fursa za kufanya biashara ya spare za magari. Utatambua fursa za kuanzisha biashara ya spare za magari kwa kutafakari ufumbuzi wa changamoto za wateja wa spare wa magari katika eneo ambalo umechagua kufanya biashara. Changamoto za wateja wa biashara ya spare za magari. Ufumbuzi wa changamoto za wateja ndio fursa ya kuanzisha biashara ya spare za magari. Kuna changamoto nyingi za wateja wa spare za magari. Baadhi ya hizo changamoto ni kama zifuatazo. Kwanza, eneo linalohusika halina kabisa duka la spare za magari. Pili, eneo linalohusika kuna upungufu wa maduka ya spare za magari. Tatu, eneo linalohusika maduka ya spare za magari hayana bidhaa nyingi za kutosha. Nne, eneo linalohusika maduka ya spare za magari yanatoa huduma mbaya kwa wateja. Na tano, eneo linalohusika bei za spare za magari ziko juu kuliko uwezo wa wateja.
Kama unataka kuanzisha biashara ya spare za magari, ni muhimu kutambua kufanyia kazi changamoto za wateja ambazo unaweza kuzigeuza kuwa fursa ya kufanya biashara ya spare za magari. Na changamoto zenyewe pamoja na fursa ni kama vifuatavyo.
Fursa ya kwanza ni kuanzisha duka eneo ambalo hakuna duka la spare za magari. Iwapo eneo linalohusika hakuna kabisa duka la spare za magari, hii ni fursa kwako kuanzisha duka la spare za magari. Anzisha duka la spare za magari ambalo litakidhi matakwa ya wateja. Fursa ya pili ni kuanzisha duka kuziba uhaba wa maduka spare za magari uliojitokeza. Iwapo eneo linalohusika kuna upungufu wa maduka ya spare za magari, hii ni fursa kwako kuanzisha duka la spare za magari kuziba upungufu uliojitokeza. Fursa ya tatu ni kuanzisha duka lenye bidhaa nyingi za spare za magari. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la maduka ya spare za magari ambayo hayana spare nyingi, hii ni fursa kwako kuanzisha duka la spare za magari ambayo limejaa spare za magari za aina nyingi. Fursa ya nne ni kuanzisha duka la spare za magari lenye kuvutia wateja. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la ubora wa maduka ya spare za magari, hii ni fursa kwako kuanzisha duka la spare za magari linalotoa huduma kukidhi matakwa ya wateja. Siku zote mfanyabiashara hukabiliwa na ushindani. Usikubali uwe wa mwisho kwenye ushindani wa biashara. Kama unataka mafanikio, tangaza biashara yako na Tan Business Channel Online Television. Fursa ya tano ni kuanzisha duka lenye nafuu ya bei za spare za magari. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la bei za spare za magari ambazo ziko juu kuliko uwezo wa wateja, hii ni fursa kwako kuweka bei ambazo ni nafuu. Usipange bei ambazo ziko juu na hivyo kuwakimbiza wateja.
Lakini pia usipange bei za chini sana, hivyo biashara yako ikapata hasara.
Naona tumefika mwisho wa video yetu inayohusu jinsi ya kutambua fursa za kuanzisha biashara ya spare za magari. Naomba usubscribe huduma zetu ili usikose video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.